Herufi G ni nyota ya mizani. Hawa watu ni watu wenye huruma sana, ni watu ambao wenye mapenzi makubwa sana, haswa katika mahusiano yao ya kimapenzi. Unaweza ukamfanyia kosa yeye, lakini ukaja ukamuomba msamaha akakusamehe,
Akasahau yaliyopita.
Ni wanyonge sana. Kama akiwa amekosea yeye, basi atakuomba msamaha ili mambo yaende kama kawaida. Sio watu wa kupenda sifa, sio watu ambao wa kujinadi na kutaka labda kuonekana wao ndio kama wao katika maisha yao. Hapana, wana huruma, wepesi wa kutoa, wepesi wa kusaidia, lakini mara nyingi sana wao huwa wanapokuwa na shida, wanapokuwa na matatizo, huwa inakuwa ngumu sana wakati mwingine kuweza kupata msaada. Unaweza ukamkosea mara ya kwanza, maskini Mungu akakusamehe. Unaweza ukamkosea mara ya pili akakusamehe. Ni watu ambao nyoyo zao zimejawa na imani, zimejawa na huruma, zimejawa na msamaha. Lakini katika pia mafanikio ya kimaisha ni watu ambao wenye kuhangaika, wenye kupambana sana. Kibiashara pia inapendeza sana, hata pia wakati mwingine kusafiri safiri pia ni nyota nzuri, miongoni mwa nyota pia ni nyota nzuri sana, lakini ni watu ambao pia wenye kuwa na bidii sana na ni watu ambao wenye kupambana sana katika maisha yao. Lakini pia siku yao ni siku ambayo ya Ijumaa. Inapendeza sana kuvaa nguo yenye rangi asili ya weupe weupe uwepo, kwa sababu siku hiyo ndiyo siku ambayo nyota yao huwa inakuwa ina ng'aa sana, na nyota yao siku hiyo huwa inakuwa ipo juu na inapendeza sana. Lakini pia kwa sababu siku hiyo huwa anakuwepo yule jini ambaye huwa anaitwa Zaubiatu, anashuka katika ile siku yao ya Ijumaa. Lakini pia malaika Aniail naye pia huwa anakuwa anashuka katika ile siku yao ya Ijumaa. Mara nyingi sana wazungu wao huwa wanaita Libra, lakini pia Waarabu huwa wanaita Mizan. Ni miongoni mwa nyota nzuri, mashallah. Ipambanie sana nyota yako, usiache nyota yako ikiwa inachezewa chezewa, usiache nyota yako ikiwa inachafuliwa chafuliwa.